Kwanza kabisa nataka kusema hivi kwa watu wetu wa Luo Nyanza na Papa, asante sana, mumeshikilia rais wetu vizuri. Nimeona speeches huko Migori. Junet Mohamed, wewe ni mwanaume. John Mbadi, mumeongea maneno nzuri sana. Thank you. Ila mimi nataka kusema hivi, na mmesema vizuri, mtashikilia rais vizuri mpaka 2032, na ile 2032 ile presidency atakuwa ni hivi. Ninataka kusema sababu watu wengine sana sana wa mlima wako na ukorocho mingi, sababu rais ameenda huko Migori, Homa Bay, the host ya maneno ya devolution ni Gavana Wanga. Sasa watu wanataka kuharibu, wa kuharibia rafiki yangu tunapendana Kindiki, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. Hadi sasa 2027 Gladys Wanga atakuwa running mate wa Ruto. Hiyo ni uporocho. Gladys Wanga anaenda second term. Gladys Wanga hatuhitaji mtu kutoka ODM akuwe nini. Kazi wataingia kwa serikali vizuri, na ikifika 2027 watapata nafasi kubwa kushiriki kwa hiyo serikali. Line up ya 2027, President rafiki yangu Nyamutioga mama Bill Samoei Ruto akiwa akipata second term. Deputy yake mwenye tunapendana Professor Abraham Kithure Kindiki AKK ndio running mate yake. Tukienda 2032, Kindiki ametoka kwa jamii ndogo, yeye sio Mkikuyu. Mutharaka atasimama na PS Omolo. PS Omolo ni mtu mpole kama Kindiki, sio mtu ya mambo mingi, mchapakazi from Luo Nyanza. So Kindiki atakuwa the 60 president na Omolo akiwa deputy president. So hii ya Mount Kenya kutaka kuscore wanapenda hivyo uporocho. Ati sasa Gladys Wanga aona vile iko ndio hivi iko hivyo. Hapana. Wameru mtoto yenu ndio atakuwa the 60 president, mtu asiwatanganye. Saa hii Wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. Hiyo nimemaliza hivyo hivyo hivyo. The 6th president ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Na ndio nasema two term. Nimesema, nimezungumza. Mimi sina ukabila, ndio maana nikaoa Wambui kutoka Mukurweini Nyeri. Nimesema mara mingi na naendelea kusema. Matiang'i wetu. Juzi tumekuwa na huyu kijana mbunge Anthony Kibagendi, tukakutana kwa ndege ya Paris akitoka Minnesota US na mimi nikitoka US North Carolina, tukakutana kwa ndege. Nikamwambia Ruto two term, yeye akasema Matiang'i. Nikamwambia hapana, maybe Matiang'i anataka kuingia vile iko. Na nimesema mara mingi, mwenye rafiki namba moja wanapendana na Matiang'i ni Simba Arati. Simba Arati ndio wanapendana na Matiang'i. Uliona wakati homecoming Simba Arati alimkaribisha kwa ofisi yake. Huyu Anthony Kibagendi yeye ndiye anabeba briefcase ya Matiang'i. Ndio naona hata Amerikani alikimbia huko kukaribisha Matiang'i. Amesema wazi kuwa Matiang'i anatafuta kura at least 900 ndiye akuja negotiate na president akae kwa serikali. Na nimesema mara mingi, wale wa Kisii wako na matusi matusi. Matiang'i hawezi shinda. Na Matiang'i hatuna numbers, hatuna kura. Na Matiang'i hakuna mtu anaenda kumpigia ati kuna Wakikuyu watampigia wamfanye president. Hapana. Matiang'i pia vile vile nani amesema, Simba Arati akasema tunataka Matiang'i akae kwa ile meza. National cake ikigawa na yeye akiwa huko. Hiyo ndio iko msimamo. Na Anthony Kibagendi naye amesema ukweli. Lakini sisi kwa Kisii hiyo 900,000 ya iko. Matiang'i ile kura mingi atapata ni 400. 900 ni mingi, ni kusema tu amesema. So wale wengi mko na matusi, nimeona wengine kwa mkitusi mbunge wa Nyaribari Chache, mnamuita mtu kutoka Saudi, kutoka Middle East. Hapana, huyu ni mtoto yetu amezaliwa Kisii. So hiyo siasa ya unyumba kutoka huko Nyaribari, Machogu analeta kuita mtu mwingine kutoka nchi nyingine ati yeye anatoka Middle East. Hiyo sio nzuri. Hiyo ni kuharibia. Hiyo ni kama huyu Gachagua Anaambia Wasomali ati nini Al-Shabaab. Hiyo ndio hatutaki Kenya hii. Machogu mwenyewe mwenye amepewa opportunity na rais kusabu kama CS. Anaharibia Cecily Chanda na ni mtu wa Nyaribari. Hiyo ni mbaya sana. Na hiyo kijana atashinda kura mingi. Ndio mimi nasema sasa hii jamii yangu ya Omogusii. Sasa mumeona vile vitu iko. Matiang'i sio 60. The 60 ni Kindiki. Ruto ni two term. Matiang'i Ruto atamkubalia na atampea kazi kubwa kama CS kwa hii serikali inayokuja. Matiang'i anatafuta namna ya kuingia. Ni kama Kalonzo. Kalonzo kutoka kitambo rais anapenda Kalonzo. Akiran alikuwa anataka Warani na Kalonzo. Kalonzo akakataa. Ndio maana rais mwenyewe amewapea 3 PS kutoka Makueni 1 PS, Machakos 1 PS, huko Kitui 1 PS, 3 PS na Ukambani na wakumpigia vile kura. Amewapea CS moja na yule Monica Juma ni Mkamba, advisor wa president namba 1. President anapenda Kalonzo na wanaongea naye usiku. Mimi ni serikali hata kama nini. Kalonzo ako ndani ya serikali. Kalonzo rais ndiye anasupport hata bibi yake vile Pauline vile ako mgonjwa. Kalonzo usiku ako na Ruto. Ndio maana hata rais ameona Ukambani sana sana Kitui mwingi hakuna maendeleo vile huyu alikuwa amewaletea stadium kubwa. Stadium kubwa Kitui. Na hii Mashujaa celebration itafanyika huko. Kwa hivyo mjue Kalonzo vile tunaendelea hivi, Kalonzo ako kwa serikali na ni rafiki ya Wetangula na Musalia Mudavadi. Tukienda uchaguzi Kalonzo atakuwa namba 3. Wetangula atamuondokea, Wetangula atakuwa Attorney General ama CS. Alafu Kalonzo akuwe National Speaker of National Assembly. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tukienda uchaguzi tukimaliza. So Kalonzo ako ndani ya serikali. Mtu asitanganye mtu ingine. Yule mtu atabaki peke yake ni Gachagua. Gachagua atabaki peke yake. Unaona Matiang'i anaingia kwa serikali. Si mumeona Kibagendi anasema tunataka tu Matiang'i apate kama 900,000 votes ndio naye aingie kwa hii serikali ya President Ruto. So kwetu Kisii ile roho mlikuwa mnaita watu wengine ati nani Matiang'i the 60, hakuna the 60. Matiang'i yako kwa serikali, president ndio the 50 president, the 60 ni Kindiki. Na hiyo ndio ukweli ya mambo. Two term ya President Ruto. Wajaluo wameamua wote, Raila vile alisema ni hivyo. Luo Nyanza yote itapigia nani kura? President wetu. Western yote itapigia na ni kweli sababu ya papa. Coast yote, North Eastern yote, Ukambani vitu imechange, itakuwa kwa Ruto. Rift Valley yote, hata hii Nairobi for first time rais anaweza shida sababu ya Waluhya na Wakikuyu. So hata nyinyi jamii yetu ya Wagusii ndio nawaambia mkae kwa serikali. Unaona Matiang'i wetu anafanya warm up, anaingia kwa serikali. So hiyo matusi yenu ya kutusiana ati Matiang'i the 60, hakuna kitu kama hiyo. Na nimesema Kisii County, Simba Arati ako kwa serikali anapata yake two term. Hiyo ni ukweli ya mambo. Two term Simba atapata rais sababu wako na Osoro saa hii. Muungano kubwa ODM na UDA tuna make coalition kubwa. Huyu Magara amekunywa, yeye anakuwa mtu akalculate vizuri, na nimesema mara mingi na anarudia. Osoro akituletea mtu kutoka South Mugirango kama senator ndio hivyo. Mwenye atalilia chooni na ni rafiki yangu ni huyu Senator Onyonka, yeye atakuwa nyumbani, hatapata kiti 2027. Na ni ukweli ya mambo. So Wakisii hesabu toka sasa. Hiyo tabia ya kusema Matiang'i the 60, leo mwenye anabeba briefcase ya Matiang'i Anthony Kibagendi ameset record straight kuwa Matiang'i hata hataki hiyo press kitu, anataka Matiang'i ni kuingia kwa serikali, sio ati atakuwa president na hatakuwa president. Na nimesema mara mingi. Hiyo ni ukweli ya mambo. Mimi sitaki kuongea sana. Mimi ni mtu napenda Kenya. Mimi mwenyewe Kasmo, mimi ndio nimetafuta hii serikali.
Nikiwa ng'ambo kukaribisha president akiwa ng'ambo, na nimeshikilia rais. Mimi ni mwaminifu, I'm very loyal to the government and to the president. Wakati vitu iko mbaya naweza ambia president hapa ni mbaya. Mimi ndio nasemanga ukweli. Lakini ninakufa na president. Rais sio mtu mbaya. Unaona hata watoto yetu wa Jacaranda jana waliparade mapigipigi rais amewapea. Wale walikuwa wanatusi president, sasa hivi wanasema two term. Sababu huyu Ruto ni mtu mzuri. Ruto is a good man. Nimeona Gachagua akiwa South California jana akiongea vibaya, anasema hatuja forget maneno ya Kiambaa Church. Sasa wewe unaleta maneno ya Kiambaa Church, watu walikufa 2008 tukamaliza hiyo kitu. Na hiyo Kiambaa Church mwenye alileta hiyo yote ni Kibaki, sababu Raila alishinda kura 1.8 million votes akashinda Kibaki. Kibaki akaiba kura, akaapishwa usiku saa 3 usiku bila mpangilio. Kama angeiba kura hiyo maneno ya Kiambaa ingetokea. Ni Mkikuyu mwenzako na ni mwenzako alifanya hivyo, so usitukumbushe maneno ya Kiambaa. Saa zingine huyu Gachagua anaongea vitu vingine sio nzuri ya kugonganisha kwa Kenya. Umekuwa trend unaenda kuongea vibaya juu ya Kenya huko. Unaongea vitu mbaya, ukai leader. Tuongee ukweli. Eh? Mimi sitaki kuongea sana. Mimi nataka ni approve hii message sababu ukiangalia vizuri sisi tunakaa kama jamii moja. Hatuna ukabila. Ndio maana mimi nimerudia, nimeoa Mkikuyu. Hatuna ukabila, tuache ukabila ya kusema sisi ni watu wa Mount Kenya. And I repeat, 2027 president ni William Samoei Ruto. 20 deputy yake, running mate yake ni Professor Abraham Kithure Kindiki, sio Gladys Wanga. Wachana hiyo porojo yenu. 2032 T60 atakuwa ni Kindiki, deputy yake atakuwa ni PS Omolo, mchapakazi. Ndio mimi nataka kusema. Hata anasikia vizuri sana. Yaani Wajaluo mmefanya ile maneno kabisa. Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Mungu akuongezee miaka 10 zaidi ya hilo, usikufe mapema. 10 tu. Yaani uendelee kwa, yaani umesikilia ndugu yangu Nyamunjoga mama. Wajaluo, thank you, I love you so much. I Cosmo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mpaka ime. Thank you.